Fundisho la utatu linapinga ukombozi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ataendelea kuliamini fundisho la utatu hajui anapingana mambo matatu makuu. Unamkana Yesu si mwana wa Mungu, unamfanya Mungu kuwa muongo na unapinga mauti ya nani? Ya Yesu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Mwalimu Massawe. Huyu ni mchambuzi wa masuala mengine ya kisiasa na vile vile ni mhubiri. Kwa hiyo leo tunaendelea na leo mimi na maswali makubwa machache sana, lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na huu Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu tumekuwa tukiuchukulia kama ni kwa upande fulani ni fundisho ambalo labda halifai kwa Wakristo, lakini kwa upande mwingine limeshaingizwa, limeshakuwa kubwa kwamba kwa Mkristo yote lazima aamini Utatu Mtakatifu. Wewe mwalimu ni mmoja ya walimu ambao wamejitokeza hadharani na kusema unapinga Utatu Mtakatifu. Lakini sijaelewa kwani kuna madhara gani kwa Mkristo kuheshimu au kuutuza au kutukuza Utatu Mtakatifu ambao wao wanasema ni Mwenyezi Mungu, Kristo Yesu pamoja na Roho Mtakatifu mwenyewe. Unaona kuna madhara gani kwa Mkristo akiwa anafanya hivyo labda? Mpaka mkasema mnasimama kidete, mnatamani, kwa kifupi matamanio yenu ni kuona huu kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu kinaondoka katika kanisa la Mungu. Karibu mwalimu.
Okay, cha kwanza, kwanza Bwana Yesu asifiwe kwa ambao wanasikiliza na wengine na habari za muda huu.
Amina.
Kwanza simulizi na asante kwa swali lako zuri. Nafikiri leo nitaweza nikajibu vizuri nikaongea na washiriki kuhusiana na hatari ya utatu.
Ndio.
Mara nyingi tumezungumzia utatu sana sana sana, tumebishana huko na watu mbalimbali, na hata kuna watu wanauliza kwamba inakuwaje, kwani una athari gani?
Ndio. Ndio.
Nafikiri ndio swali lilojenga.
Ndio.
Utatu una athari kubwa sana tu.
Okay.
Tena mtu ambaye anauamini utatu ana hatari ya kupoteza wokovu wake.
Okay.
Unajua watu wanafikiri Mungu ana compromise.
Okay.
Mungu hana compromise. Mungu anataka watu waenende kwa kufuata maagizo yake. Sasa ningependa kwa wale wote ambao wanafuatilia niweze kuwajibu katika position hii moja ya kimaandiko ili watu waweze kuelewa.
Ndio. Sawa. Okay.
Ningeomba unisome Biblia.
Sawa. Ndio.
Ukisoma kitabu kile cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20.
Mstari wa 20 anasema, Isaya 8 mstari wa 20 anasema hivi, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi kulingana na neno hili, bila shaka kwa hao hakuna asubuhi.
Ukiambiwa hakuna asubuhi ina maana gani?
Maana yake mtafika mwisho. Anamaanisha nini?
Yaani kama hakuna asubuhi.
Mtabaki gizani maana yake.
Mnabaki nini?
Gizani.
Gizani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tuenende kwa sheria na ushuhuda.
Ndiyo.
Kwa sheria na ushuhuda.
Na ushuhuda
Tusipoenenda na utaratibu huo wa neno hili, hatuna asubuhi.
wa neno hili. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo Mkristo yoyote, awe pasta, awe askofu na nabii na kadhalika, au muumini wa kawaida, kama wewe ni Mkristo unapaswa kuongozwa na Biblia takatifu au neno la nani?
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
La Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo ukienda tofauti na hapo unakuwa hakuna nini? Asubuhi.
Ndiyo.
Sasa kwa mfano neno tu utatu. Neno utatu halipo katika nini?
Biblia.
Biblia. Ingawa naona baadhi ya walimu wanaongea sijui huduma ngapi ngapi, tutakuja kujibu kwa katika mada inayokuja.
Sawa. Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika andiko hili. Hebu soma tena, unafikiri unasoma Union Version, ambayo inaeleweka kwa watu wengi ambao wako nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu soma Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6.
Mstari wa 5 anasema Mithali 30, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umongo.
Asante. Tumeona andiko la kwanza la Isaya 8:20 linatuasa tuenende kwa sheria na nini?
Ndiyo. Na ushuhuda.
Na ushuhuda. Mtu ambaye haenendi na hilo neno kwake ipo gizani.
Hakuna asubuhi.
Hamna asubuhi.
Ndiyo.
Na andiko linalofuata hapo la Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6 inasema kwamba usiongeze wala kupunguza katika maneno yake, usije ukaonekana kuwa nani?
Wala kupunguza. Ndiyo.
Muongo.
Mungu.
Kwa hiyo mtume wa uongo, nabii wa uongo, mchungaji wa uongo tunampata kwa mambo mawili: kuongeza neno la Mungu ama kupunguza neno la nani?
Ndiyo. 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 La Mungu.
La Mungu. Sababu maandiko yanasema kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ndiyo.
Sasa kama limehakikishwa, wewe unataka kuongeza nini zaidi ili uweze kupata ukombozi? Sasa hiyo itakuwa ndio masikio ya utafiti. Masikio nini? Ya utafiti ambao tunajiepusha wasisikie ile nini? Ile kweli.
Yaani wanaona kabisa Biblia haitoshelezi mpaka waongeze kitu kingine ndio wasikie raha. Na ni kweli, kwa mfano, katika imani ya sisi Wakristo, ukiangalia mambo mengi ambayo tuko nayo leo hayapo kimaandiko kabisa, mengi.
Ndio. Ndio. Okay.
Na hayo ambayo yapo kimaandiko ndio tumeyashikilia kweli kweli na tunapambana nayo na tunabishana nayo.
Kuliko yale ambayo yapo kwenye maandiko.
Lakini yapo ambayo kwenye maandiko hatuna time nayo.
Okay.
Ndio hicho ambacho Yesu aligombana na Waisraeli, Wayahudi. Yesu anasimamia neno la Mwenyezi Mungu, wao wanamwambia unapotosha maandiko matakatifu.
Wanasimamia sheria.
Unapingana wazee, tuko pamoja eh?
Ndio.
Unapingana na mapokeo. Sasa anabaki inakuwa ni tafrani. Sasa Yesu anawaambia hiki, wao wanasema hiki. Kwa nini? Sasa nataka tuangalie andiko fulani hapa ili tuangalie hatari nyingine, ili watu wajue kwamba issue ya utatu si swala tu la debate tunaoifanya hapa na kina Mwankemo wanaongea, sijui kina Medadi, sijui kina Shekedi yule na wengineo kama hao.
Ndio. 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 Ndio.
Au sio?
Ndio.
Kwa sababu wengine wanataka waongee tu, watafute view na watafute nini na nini, aonekane yeye ni msomi na nini, lakini tunataka tuangalie uhalisi wa wokovu wetu.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Hebu soma Marko 7.
Sawa.
Tuanze mstari wa 7 na mstari wa 8.
Sawa. Marko 7 mstari wa 7 na wa 8 anasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ule mstari gani?
Marko 7 mstari wa 7.
Endelea.
Mstari wa 8 anasema, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Kwa hiyo katika mstari wa 7 na wa 8 Yesu anasema kwamba wanamwabudu Mungu bure.
Ndio. Bure.
Kama umesikia, kwa sababu gani?
Wanafundisha mafundisho yaliyo ya wanadamu.
Yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Maagizo ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Kumbe ukifuata maagizo ya wanadamu unamwabudu Mungu bure. Au sio?
Ndio.
Sasa swali tujipime tu. Sasa wewe unakuwa Mkristo, unapiga mbio kila siku Jumapili upo kanisani, Jumamosi upo kanisani, wengi ambao wanasali Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Alafu tena unajikuta mwisho wa pazia au siku ya mwisho unaambiwa unamwabudu Mungu bure.
Ndio. Bure.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Na hapo Mungu hakopeshi. Unasema Mungu ana upendo.
Ndio.
Ni kweli Mungu ana nini? Ana upendo.
Anaona.
Lakini watu wasisahau kwamba Mungu pia ni mwenye haki.
Okay.
Anasimamia nini? Haki, na hapindishi haki. Katika siku ya hukumu atasimamia haki. Na hili neno la Mungu hili ndilo litatuhukumu. Yesu anasema hili neno ambalo nawaambia ndio litakalo wahukumu siku za nini? Za mwisho. Yesu anasema haya maneno.
Okay.
Tuko sawa sawa?
Tupo sawa.
Hebu nisomee Mathayo 7
Mathayo 7.
mstari wa 21.
Sawa. Anasema Mathayo 7 mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali yeye afanyie mapenzi ya Baba ya.
Baba yangu aliye mbinguni.
Hebu endelea na andiko hilo, mstari unaofuata.
Mstari wa 22 anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Endelea na andiko.
23 anasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Oho. Kumbe katika siku ya hukumu au siku ya mwisho, leo kuna mapasta wanafanya miujiza.
Ndio.
Na watu wanafikiri kwamba miujiza ndio kuna kibali cha nani? Cha Mungu.
Cha Mungu.
Unaweza Yesu akasema kwamba hapo anasema kwamba unaweza ukafanya miujiza mingi, lakini usipotenda mapenzi ya Baba yake, wewe utakuwa umeenda hukumuni.
Yeah.
Yesu hakujui. Sasa swali linakuja, mapenzi ya Baba yake ni yapi ambayo tunataka tuyatende?
Okay.
Na tumejifunza mapenzi ya Baba yake katika andiko ambalo 8:20 kwamba waende na sheria na nini?
Ndio. Na ushuhuda.
Na ushuhuda. Sheria ni ya Mungu na ushuhuda ni neno la nani? La Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo lazima watu waenende kwa ushuhuda. Tuko pamoja mpaka hapa eh?
Tuko pamoja.
Sasa hapo ndipo utakuwa salama. Ukifanya miujiza yako na kufanya mambo yako mengine ya kiimani ukiwa ndani ya ushuhuda, wewe una nafasi kubwa ya kuokolewa. Lakini unaweza ukafanya mambo mengine mazuri sana, neno la Mungu lina nguvu na ukafanikiwa katika namna fulani, lakini mwisho ukafanyaje? Ukakataliwa. Sasa swali linakuja hapo, fundisho la utatu limetoka wapi?
Okay.
Linajisema lenyewe fundisho la utatu. Hakuna Mkristo, labda tu yule Mkristo ambaye hataki kusoma.
Ndio.
Mkristo yoyote ambaye anasoma anajua kabisa neno utatu. Hata wanaowaoji naona hapa wanakiri neno utatu aliko kwenye nini?
Ndio. Kwenye Biblia.
Sasa wanafikiri utatu ni kusema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi sina shida hiyo kitu. Maana maandiko toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, neno Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iko bayana.
Sawa.
Sasa swali linakuja, Baba ni nani?
Okay.
Mwana ni nani?
Ndio.
Roho ni nani?
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Sawa.
Biblia imetoa maelezo mazuri sana kuhusu Baba, imetoa maelezo mazuri sana kuhusu Mwana na Roho pia.
Okay.
Sasa wao hawariziki na maelezo mazuri ya Biblia, wanataka kuchanganya dogma zingine.
Okay.
Dogma ni mapokeo, mafundisho ya nje, ili waweze kuleta hizo tafulani.
Okay.
Tuko pamoja? Labda tu nisome maandiko fulani ni kuu, alafu nije sasa, alafu nitalinganisha kwenye hoja yako hapo.
Tupo pamoja. Sawa. Okay.
Hii ni nukuu inatoka kwenye Handbook of Seventh Day Adventist Theology, Seventh Day Adventist Encyclopedia, Volume 12, page ya 138, Doctrine of God.
Okay. Sawa.
Yani volume ya 12, page ya 138, Doctrine of God.
Good.
Hii ni source kabisa ya kanisa la Wasabato.
Okay.
Yaani naongea vitu ambavyo vipo, na nilisema nikija hapa ninapokuwa unanioji au popote pale nitazingatia na kujaribu kuweka vitu ambavyo vinaaminika ndani ya kanisa hilo.
Vipo. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Nini nisisemee uongo? Maana Mungu anasema kwamba shahidi wa uongo akosa ataadhibiwa.
Sawa.
Wanasema hivi, zana ya utatu ambayo ni wazo la kwamba hao watatu ni mmoja, haikusema wazi, lakini ilizaniwa. Ilizaniwa ni assumed. Sema stated but only assumed. Yaani issue ile neno utatu ni assume, na ile nadharia ya nini ya utatu wenyewe ni imekuwa assumed.
Assumed. Okay. Okay.
Hili ni kanisa la Waadventista Sabato, na hapa ni ule mwaka ambao lilipitisha utatu mwaka 1981.
Ndio.
Nafikiri ushanioja hapa nyuma kwamba nilielezea kwamba Wasabato hawakuamini utatu huko nyuma, eh?
Ndio.
Wakaja wakaamini baadaye sababu mambo ya ikumene.
Ndio.
Sasa sikia Wakatoliki.
Okay.
Na Wakatoliki wago wanajinadi kwamba ndio kanisa la kwanza.
Ndio.
Na watu wanaamini hivyo, si ndio eh?
Ndio.
Sasa sikia wao wanasemaje. Kuna kitabu moja hapa ninacho cha Katoliki, Assumption of Mary, Life Magazine, Oktoba 30 mwaka 1950, peji ya 5.
Okay. Okay.
Sema wapinzani wetu wakati mwingine hudai kwamba hakuna imani inayopaswa kushikiliwa kidogma ambayo haijaelezewa wazi wazi katika maandiko.
Okay. Okay.
Lakini makanisa ya Kiprotestanti yenyewe, nikisema makanisa ya Kiprotestanti unanielewa?
Ndio.
Unaelewaje?
Yale makanisa ambayo yapo kinyume na Wakatoliki.
Ila sasa hivi hawapo kinyume, washakaa sawa.
Sawa.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Sasa makanisa ya Kiprotestanti ni Lutheran, Anglican, Methodist, Baptist na hizo SDA Church na sampuli zote hizo.
Okay. Ndio. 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 Okay.
Sasa hii ilikuwa ni challenge kati ya Wakatoliki na Protestanti.
Ndio.
Hapa nirudie kusoma.
Okay.
Wapinzani wetu wakati mwingine hudai kwamba hakuna imani inayopaswa kushikiliwa kidogma, sababu Waprotestanti walikuwa wanakataa mafundisho ya dogma, yani mapokeo ya Katoliki.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Ila sasa hivi ndio wamekuwa tuli kama maji ya mtungi, kwa sababu nao wameshika mapokeo yao. Hata yale mavazi wanaovaa yale, wanasema mavazi ya kiaskofu yanaandikwa kwenye Biblia, hayapo, yametoa Roma.
Okay.
Nasema hivi, ambayo haijaelezwa waziwazi katika maandiko, lakini makanisa, weka vizuri Mike, lakini makanisa ya Kiprotestanti yenyewe yamekubali dogma kama hizo, kama fundisho la utatu.
Hizo.
Fundisho la nini?
Utatu.
Wakatoliki wanaita fundisho la utatu ni nini? Ni dogma.
Okay.
Sasa hao walimu wengine hao kina Mwankemwa, sijui kina Medadi na wengineo sampuli yake, sawa?
Yeah. Ndio.
Wao wanapenda kutetea, wanatetea kanisa la Roma.
Ndio.
Lakini ukifikaga hapo wanaruka, wanasema kule kwenye maandiko, sawa?
Ndio.
Lakini sasa hili kanisa nyie unateteje kitu ambacho wao wanakataa unavyowatetea?
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Yaani wao wamenyooka.
Kwamba hiyo ni dogma.
Ni dogma. Nasema
Wao wanasema hapana, sio dogma, imetoka kwenye Biblia.
alafu unatetea kanisa la Roma iko sawa. Sasa Roma anakuambia iko dogma. Wewe unasema iko sawa, sema unabishana nani?
Na waliokuletea fundisho.
Wale kuletea fundisho. Alafu anasema hivi, ambalo halina mamlaka sahihi katika Injili. Sasa hapa ni mashahidi wawili Waadventista wa Sabato.
Okay. Ndio.
Wanasema neno utatu na theolojia utatu ni assumed, ni imezaniwa.
Okay.
Sawa eh? Lakini wanaamini, lakini imezani. Wanasema hivi, ili ulikubali ufundisho bila kupokea kwa imani.
Methaniwa kwa imani, ndio.
Waroma wanakuambia ni fumbo la nini? La imani, liwezi kueleweka.
La imani.
Sasa kwa nini unaabudu Mungu asiyeeleweka?
Okay.
Utakuwa kama Wagiriki ambao wanaabudu Mungu asiyejulikana katika ile Matendo 17. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa neno tu, sasa tunapata picha hapa. Na tumeona maandiko kadhaa tuliyosoma yanasema hivi, wananiabudu bure wakifundisha maagizo yaliyo ya wanadamu.
Ndio. Ndio wanadamu. Ndio.
Maagizo ya wanadamu.
Ndio.
Unaabudu Mungu nini? Bure.
Bure.
Na tumesoma kabisa andiko linasema waende kwa sheria na nini na ushuhuda. Wasiposema sawasawa na neno hili kwao hapana nini asubuhi. Na tuseme andiko kwamba wasiongeze wala kupungua katika maneno yake, usije kuonekana kuwa nini ni waongo.
Wala kupunguza. Muongo.
Mtangazaji, umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Nafikiri hilo swali ulilouliza ni swali ambalo linaulizwa na watu wengi.
Ndio.
Nafikiri hata msikilizaji atakuwa amepata picha kwamba hatupasi kushikilia mafundisho ya kidogma.
Okay.
Yaani yale ambayo kiini chake ni mwanadamu.
Okay.
Yaani ukilifaa kwenye maandiko matakatifu hukuti. Sasa swali linakuja, hata mimi najiuliza na mimi nakuuliza, nauliza pia wasikilizaji.
Ndio. Ndio.
Biblia imekosa nini? Imepungukiwa nini kuelezea Mungu? Yaani wewe nini ambacho kinakukwaza kwenye maelezo ya Biblia kuhusu Mungu? Yaani kipi ambacho hakikutoshi? Sababu Yesu ameweka bayana. Kwa mfano, nisomee andiko hili.
Okay.
Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3.
Yohana 17.
Hilo andiko Wakristo wengi walikuwa walipendi sana. Hata mimi zamani nilikuwa silipendi.
Okay. Yohana 17.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3 nilikuwa silipendi sababu niliona hata na Waislamu walikuwa wanapenda kulisoma.
Okay.
Sasa mwisho nikajiuliza swali, kwa nini mimi nachukia ninaposomwa?
Wakati maandiko ya kwenu.
Na Waislamu wanatusomea hilo andiko, huku andiko ni letu.
Okay.
Alafu akinisomea hilo andiko na mimi natafuta andiko lingi, kana kwamba hilo andiko lilikosewa, lilikuwa linanikwaza.
Mwingine.
Sawa eh?
Okay.
Lakini nilivyokubali kwamba Biblia inifundishe na Yesu anifundishe, maana Yesu anakuja kumfunua nani?
Ndio.
Mungu.
Ndio.
Ukisoma ile 1:18 kitabu cha Yohana kwamba hakuna mtu anayemjua Mungu na aliyemwona Mungu wakati wowote, ila mwana ile kifo cha Baba ndio amefanyaje?
Ndio. Okay.
Amemfunua.
Ndio.
Sasa kumbe unataka kumuelewa Mungu, msikilize nani?
Yes.
Yesu. Na Mungu anasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye.
Yeah.
Ina maana Yesu anatuambia habari njema kuhusu Mungu. Sasa nisomee andiko hilo.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana naye akutukuze wewe.
Endelea na andiko.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Umeona?
Ndio.
Andiko liko excellent.
Ndio.
Yesu anasema wakujue wewe, Mungu wa kweli na wa pekee.
Wewe. Ndio. Ndio.
Mungu wa kweli na wa pekee.
Na wa pekee. Ndio.
Na
Wa pekee.
wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma.
Ndio. Yesu Kristo uliyemtuma.
Sasa hapo watu wanasema hilo haliwezekani mpaka uongeze neno Trinity, utatu.
Yaani wanasema hivi, muktadha inatakiwa uzingatiwe. Hapa Yesu anaposema alikuwa anasema kama nani? Maana yake alikuwa anamaanisha anaongea na Baba yeye kama mwana, lakini wakiwa pamoja wote ni Mungu. Na ndio maana kama mliona kuna comment Mwankimo ameitoa, huyu Masawe anakwepa kujibu swali la Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho Mtakatifu ni nani.
Nitamjibu.
Okay.
Nitamjibu katika video nyingine.
Sawa.
Sasa ni huko ndio kwetu kukorogeka na kuchanganyikiwa.
Okay.
Sasa Yesu anasema tumwamini kama maandiko yalivyo nena.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Si kama akili za wanadamu zinavyonena au makanisa yanavyonena. Hebu kwanza nisomee hilo andiko kwanza, afu tutarudi katika Yohana 11:17.
Okay.
Nisomee andiko la Yohana 7 mstari wa 38.
Yohana 7. Sawa, 38 anasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amesema eti nini?
Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Kumbe Yesu anataka tumwamini kama maandiko yalivyo, si kama makanisa yanavyofanyaje?
Nena yanavyonena.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa Yesu na ameongea na uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Huu na Yesu Kristo mtume.
Kwanza ameanza na ile hotuba kwamba kama Baba ulivyompa mamlaka ya wa wote wenye nini, wenye mwili, ili wote uliompa wape uzima wa nini?
Okay. Mwili wa milele.
Si umeona pointi hiyo?
Ndio.
Sasa kule kuna maana kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma ndio uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Sasa mtu anaingiza, oh, hapo alikuwa katika mwili. Oh, hapo sijui aliongea sijui amekaaje. Sasa hizo ni propaganda.
Okay.
Na maana wewe unakwepesha uzima wa nini? Wa milele. Yaani naona kama Yesu alichokisema Yesu hakumaanisha.
Wa milele.
Unataka sasa umwekee Yesu maneno umtafasirie.
Sema tu ili tupate uzima wa milele labda tujue utatu.
Haiko hiyo.
Okay.
Sasa tena umeweka swali zuri sana hapo. Sasa watu ambao wanatetea hiyo dogma, ingawa Roma washajivua gamba,
Ndio. Ndio.
waseme hivi, napokiri utatu kama mimi Masawe au wewe msikilizaji au wewe simulizi, unapata nini?
Ndio. Okay.
Unajua kila kitu kina faida.
Mungu akutuita tusipate nini? Tupate hasara.
Okay,
Alituita tupate nini? Faida. Na faida ni uzima wa milele. Kwa mfano na Yesu uliye mtuma.
ndio.
Ingawa pia na Waislamu wanaishia hapo.
Ndio.
Wanasema huyo ni mwana, huyo ni mtume tu.
Okay.
Sawa eh? Na una doctrine zao hapo za Yesu ni mtume.
Okay.
Lakini Yesu alitumwa kama nani? Ni mtume tu au ni mwana wa Mungu?
Wa Mungu.
Sasa nisomee maandiko haya.
Okay.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:9.
Sawa.
Yaani maandiko yanajijibu vizuri sana. Sasa kuna maandiko fulani watu wanang'ang'ania machache machache ambayo yanawakoroga pasipo kupata ujuzi sahihi. Endelea.
Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Ili tupate uzima.
Kwa yeye.
Kumbe Yesu alitumwa kama nani?
Kama mwanawe wa Mungu.
Kama mwana wa nani? Ili tupate uzima wa nini?
Tupate uzima wa milele kwake.
Kwa yeye.
Ndiyo.
Sasa kumbe ili fundisho la Kristo ni mafundisho yenye uzima.
Okay.
Sawa sawa? Ni mafundisho.
Yenye uzima.
Sasa Kristo anataka tuweze kumwamini baba yake.
Ndiyo.
Na tumwamini nani? Na yeye. Sababu na tumwamini baba yake kama nani? Kama Mungu wa kweli na nini? Na pekee.
Na pekee.
Na Yesu Kristo aliyetumwa kama nani?
Kama mwanawe.
Ambaye ni mwanae. Hebu soma andiko hili kwanza.
Ndiyo.
6:40 kitabu cha Yohana hiyo hiyo.
Kwa kuwa Yohana 6 mstari wa 40 anasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
Mapenzi ya baba yangu ni haya.
ni haya,
Na kule Yesu anasema baba yake ni nani?
ni Mungu wa pekee na wa kweli.
Wa nini? Na wakwe? Tunakubaliana eh?
Ndiyo.
Ehe.
Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ehe. Sasa ukitaka ufufuliwe sasa siku za mwisho
Ndiyo.
lazima ukubali mapenzi ya nani? Ya baba wa Yesu. Na umwamini nani?
Okay.
Mwanae. Na kumwamini mwana ndio mapenzi ya baba yake pia. Sasa ukishamwamini unapata uzima wa nini? Wa milele. Na atakufufua siku za nini? Za mwisho. Sasa unamwaminije ili upate uzima wa milele na ufufuliwe siku za mwisho? Soma 20:31 kitabu cha Yohana.
Mstari wa 31 anasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Umeona eh? Kumbe kumwamini kwamba ambaye atafanya mapenzi ya baba na kumwamini mwana aliyepelekwa na baba. Sawa eh? Atapata uzima wa milele.
Wa milele.
Na atafufuliwa siku za nini? Za mwisho.
Ya mwisho.
Sasa maandiko yanasema kwamba hizi zimeandikwa, ni maandiko yameandikwa haya ili mpate kuamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa maana ili unamwamini Yesu kwa pointi gani? Ili uweze kupata uzima lazima umwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa niambie kwamba kuna watu wanamuita Yesu ni Mungu Mwenyezi. Na hiyo mada pia nitaiweka leo.
Okay.
Kwamba Yesu si yule Mungu Mwenyezi.
Okay.
Sasa unamwamini Yesu kama nani? Mungu Mwenyezi. Sasa niambie, kuna ukiri kuamini Yesu ni Mungu Mwenyezi unapata uzima milele? Hapana. Maandiko yanasema kwamba tumwamini Yesu kuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Na ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, hakika utakuwa umeuona uungu wake timilifu. Ukitafuta uungu wa Yesu nje ya uwana wake, unakuwa umeanguka. Ndio maana Wayahudi waliona madai ya Yesu katika madai ya uungu wa Yesu katika uwana. Ndio maana wakakataa yeye si mwana wa nani?
Okay.
Wa Mungu, kwa sababu walijua sasa kama atakubali yeye kuwa ni mwana wa Mungu, na sisi kama tutapokubali kuwa ni mwana wa Mungu, basi atakuwa na asili ya nani? Ya uungu. Sawa sawa eh?
Okay.
Kwa hiyo waliona wana wake katika nafasi hiyo. Sasa leo Wakristo wanatafuta uungu wa Yesu kwa kumpa Yesu cheo cha Mungu Baba.
Kwamba Yesu ndo Mungu mwenyewe kabisa.
Au Mungu mwenyewe, au unamtafuta uungu wa Yesu kumfanya kuwa nafsi ya pili ya nani? Ya Mungu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo kuja pale pale kwamba fundisho la utatu ni dogma.
Okay.
Na kwanza ni ambalo ni, au kwa jina lingine ni mapokeo ya wazee.
Okay.
Na maandiko yanasema kwamba tukishika mapokeo tunamwabudu Mungu nini? Bure. Kwa kumalizia hapo kwenye swali lako ni kwamba neno utatu tumeshalivunja.
Ndio. Ndio.
Kuna theolojia ya utatu kwamba watatu ni Mungu huyu, hiyo theolojia haiko.
Ndio. Mmoja.
Sasa nilimuuliza Mwankema katika mjadala wetu hapa na hakujibu.
Ndio.
Na hakuna Mkristo anaweza kujibu, hata askofu, hata papa mwenyewe hawezi jibu.
Okay.
Hata president wa Sabato hawezi kujibu.
Okay.
Na viongozi wote, hata kina maskofu Malasusa na wote wale ambao wanajiita maskofu hawezi kujibu.
Okay.
Watoe andiko moja katika Biblia kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana hiyo ndio theolojia nini?
Ya utatu.
Ya utatu. Sasa ingine nisome hapa kitabu hiki.
Okay.
Hichi kitabu nafikiri uangalie tu hapa kinaonekana eh?
Ndio.
Kinaitwa Kanisa la Waadventista wa Sabato, Kanuni za Kanisa, Mwongozo wa Kanisa. Ni toleo la 18. Ukisoma ukurasa wa 180, ukurasa wa 100 unasema hivi, kipengele cha na msingi wa pili wa imani, inaitwa Imani za Msingi za Waadventista wa Sabato sura ya 14, ukurasa wa 180, msingi wa pili, utatu.
Ndio. 80. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Ndio. Okay. Ya milele.
Kuna Mungu huyu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za nini?
Mmoja. Mwana na Roho Mtakatifu.
Za milele. Ukisema kwenye English yake imeandikwa co-equal and coeternal.
Ndio. Okay.
Kuna maana una mamlaka sawa na umri huu.
Ndio. Mmoja.
Yaani wewe na mtoto wako mna umri huu.
Mmoja.
Ni maajabu. Sasa umeona point hiyo, hiyo ndio theolojia nini utatu.
Okay.
Hii ni katekisimu ya Katoliki.
Okay.
Hichi ni kile kidogo. Ni kwa katekisimu ya Katoliki kwa wanaoandaliwa kwa komunyo ya kwanza, kipaimara na kupokelewa katika kanisa Katoliki.
Okay.
Sasa nitasoma ukurasa wa bana moja.
Ndio.
Nasema hivi, ukurasa wa bana moja kipengele cha 8 cha 9 na 10 nasema hivi, kuna Mungu wangapi?
Okay.
Kuna Mungu mmoja tu, nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay. Mtakatifu.
Simuona kama Sabato?
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa maana katika imani ya Wakristo wa leo, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Mwana ndio.
Sasa hiyo theolojia haipo kwenye Biblia. Neno utatu haliko. Hiyo theolojia haiko. Kwa naomba tu challenge, natoa tu challenge.
Ndio.
Watafute neno Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Mwana na Roho Mtakatifu.
Tena hapa anaongezea hivi. Si Sabato wamesema wako sawa.
Ndio.
Si sawa sawa.
Ndio.
Baba yuko sawa na Mwana na Roho.
Na Mwana.
Wana umri mmoja na wana mamlaka hii moja iliyo sawa.
Ndio. Moja.
Na hao pia wanasema hivyo. Nimesahau tu kusoma pa kipengele ili ujue kwamba hakuna kitu ambacho watu wanatoka ndani ya Katoliki. Nafsi tatu zote ni sawa.
Okay.
Nafsi tatu zote ni sawa. Baba sawa na Mwana, Mwana sawa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Okay.
Muone? Sasa ni kitu ambacho ukifikia, hata mimi nilikuwa nafikiria kaza nimekuwa Mkristo, nimeingia katika imani ya Kikristo.
Ndio.
Nimekaa 25 years kwenye imani ya Kikristo.
Okay.
Nilikuwa nafikiria kwamba inawezekanaje baba na mwana wakawa nini? Sawa. Yaani huyu anakuwa mwana na baba ni sawa na nani? Na baba yake.
Okay.
Kiumri.
Okay.
Sasa nikawaza huyu Mungu mwana ni muongo. Au kuna maana nyingine ya kuwa mwana?
Okay.
Maana kuna njia mbili za kuwa mwana. Njia ya kuzaliwa na njia ya kuasiliwa, adoption.
Ndio.
Sawa sawa eh? Na uwezi kumadopt mtu ambaye ni brother. Kama leo tu mimi na wewe unaweza tunalingana umri afu nikakuadapt kama mwanangu.
Okay.
Tuna adapt wale watoto, mtoto umlee. Na serikali inakuruhusu wewe kama ni mtu mzima, sawa sawa eh?
Ndio.
Una uwezo wa kiuchumi, una uwezo wa kulea mtoto, ndio wanakupa mtoto yatima au yule ambao unaamua kumwadapt kuwa mtoto wako. Sasa huwezi kumwadapt mtu mzima kuwa nani?
Okay.
Mtoto. Sasa kama unaofundisha Mungu alimadapt Mungu mwenzake, yani Yesu alikuwa ni Mungu aliye sawa na baba yake. Alafu mmoja akamwadapt Yesu kwamba wewe bro, tangia leo utakuwa mwanangu wewe, au sio?
Mwanangu.
Mwana Mungu ni muongo. Mungu anatuvuruga hapo. Sawa sawa?
Okay.
Sasa ni mambo ya kiroho, tutakuja hapo. Nataka hata nimjibu pia pastor mmoja anaitwa Pastor Semba.
Ndio.
Amekoroga sana watu. Sitaki nimjibu ila nitamjibu kwa sababu anapinga sana imani yetu sisi.
Okay. Okay.
Na mara nyingi akiwa kwenye mimbari anatutaja sana sisi ambao tunafanya reformation.
Okay.
Anatupinga, anatusemea maneno mabaya mpaka maneno mazito sana.
Okay.
Sasa naona si mstaarabu, lakini nitamjibu kumweka tu vizuri kwa vitabu vyake ambavyo anaviamini, ili watu wajue kuna uongo katika mapasta ambao wanatuendesha katika ibada.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa kwa point hiyo, Biblia inasemaje kuhusu Mungu mmoja?
Ndio.
Yaani Biblia inasema Mungu mmoja ina maana gani? Hebu nisomee maandiko haya.
Okay.
Nisomee kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 6.
Mstari wa 6 anasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote.
Tulia.
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Wewe ulivyosoma hiyo Biblia hapo, hilo andiko limesema Mungu mmoja ni nani?
Okay. Ni Baba.
Wewe umesema vibaya. Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Baba, Mwana, Roho.
Hapana, Mungu mmoja naye ni baba wa wote.
Aho. Kumbe maandiko yako tu systematically kwamba Mungu mmoja naye ni Baba.
Ndio. Ni baba wa wote.
Ukisikia baba wa wote na Yesu akiwe.
Akiwemo.
Yeah.
Ndio, kama kuna andiko nimewahi kulisoma kule Yohana anasema Yesu anaenda kwa baba yake ambaye ni baba yetu.
Sababu 20:17 Yohana, naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu.
Okay. Yenu.
So, kwa hiyo pointi inayokuja hapo, Mungu mmoja naye ni baba, ni baba wa wote, wa Yesu na sisi na manabii na jamii yote ya ulimwengu.
Okay.
Hebu tupige andiko lingine, mashahidi wawili ni kweli.
Okay.
Wakorinto wa kwanza 8:6. Haya maandiko Wakristo wengi hawayapendi. Wanahepa, yanauma. Lakini tu wajitahidi kuyasoma na kuyatafakari. Hebu soma.
Wakorinto wa kwanza.
8:6.
Sawa. Mstari wa 6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
Nani? Aliyeba? Endelea na andiko.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake, naye tunaishi kwake.
Nasi tunaishi.
Kwake.
Ehe. Kwa ina maana ndugu simulizi, mtangazaji, maandiko haya tumesoma, nasema Mungu kuna kwetu sisi kuna Mungu mmoja tu aliye Mwana na Roho, aliye Baba, ambayo tunaishi kwake, tuko pamoja na tumetoka kwake.
Ndio. Mmoja Baba. Hapana. Baba. Ndio.
Hivi siku zote wewe umezaliwa kwa nani?
Kwa babangu.
Ulikuwa unaishi kwa baba yako, umetoka kwa baba yako, na siku zote tunaishi kwa baba.
Ndio. Kwa babangu. Ndio.
Ndio maana mtoto asiyekuwa na baba anaitwa mwana wa nini? Wa haramu. Na kwa Waislamu mwana haramu apokea taurisi. Umesikia kule Mombasa wameandamana sheria Kenya kwamba hata wale wana wa nje wapewe nini? Urithi.
Urithi.
Watu wameandamana pale Waislamu. Nasema haiwezekani, sababu hatuwezi kumpa mtoto wa haramu mali.
Okay.
Maana hata kuna maandiko mengine yanasema kwamba sisi si wana wa haramu, sababu tuna Mungu huyu mmoja.
Mmoja.
Kwa leo unasema una Mungu mmoja, lakini Mungu wako ana nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu. Kwamba Yesu ni Baba ni Mungu, Yesu ni Mungu na Roho ni Mungu.
Ndio.
Lakini hatuna Mungu wangapi? Watatu.
Tatu.
Alafu tuna Mungu huyu mmoja. Kwa nini uje na maelezo mengi ya kuchanganya watu?
Yaani kwamba
Definition nyingi za kuchanganya, huku maandiko hajasema hivyo.
hao wote wana jina moja.
Una jina moja.
Ndio.
Hiyo ni uongo. Cha kwanza, Baba ana jina lake independent na Yesu ana jina lake independent.
Okay.
Alafu Roho Mtakatifu hana jina.
Tukisema hivyo kwa sababu pale tuliambiwa kambatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hilo jina ni lipi?
Naomba hiyo mada uje unioje peke kando.
Sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Ehe, sasa nitakuonyesha bayana.
Ndio.
Watu wanafikiri kwamba kuomba hata kwa jina la Yesu wanajua tu ni kutaja tu. Kwa jina la Yesu. Unaomba mwanzo wa sala jina la Yesu, unafunga mwisho jina la nani? La Yesu.
Yes.
Tena rafiki zangu, kama unataja jina la Yesu au jina la Mungu na umchi Mungu, unataja bure.
Kwa jina la Yesu toka.
Biblia inasema kwamba alitajae jina la Bwana na aache nini?
Okay.
Uovu. Ndio maana kutaja jina bure.
Okay.
Yaani kama wewe unafanya dhambi, alafu kila siku unaombea ugali wako kwa jina la Yesu, au sio? Wali wako kwa jina la Yesu, wewe unataja, utahukumiwa na Mungu, umelitaja jina bure. Sasa nitakuja kuelezea maana ya kutaja jina la Yesu au kuitwa kwa jina la nani? La Mungu. Hiyo kesi itakuwa closed. Sasa turudi katika, tusitoke sana, tuebezi hapo kwamba tumepata picha kwamba neno utatu lenyewe ni mapokeo.
Okay. Sawa. Ndio. Ndio.
Pili, ile theolojia ya utatu tumeona ni haipo kwenye Biblia.
Ndio.
Na waasisi wa utatu wa Roma wa Katoliki wamekiri kabisa haiko.
Haipo. Ndio.
Na Wasabato wamesema kwamba ni kuashumu.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa picha hiyo neno Baba, Mwana na Roho alihusiki na utatu. Kwanza yakitajwa pamoja hawasemi hawa watatu ni huyu.
Mmoja.
Haipo. Ilo andiko haliko.
Okay.
Bado wakisema hao Baba, Mwana na Roho, kuna maelezo ya kila mmoja. Mimi ningeomba kwanza nieleze afu niingie kwenye hoja fulani hapa.
Sawa.
Sawa sawa. Sasa Baba, Mwana na Roho.
Roho.
Sasa tuiulize Biblia. Baba ni nani? Tushapata picha.
Ndio.
Baba ni Mungu huyu.
Mmoja.
Mungu mmoja naye ni Baba.
Ndio.
Sirudi tena maandiko.
Sawa.
Sasa Yesu ni nani?
Okay.
Au Yesu ni nani? Ingawa kuna maandiko tumeyasoma.
Nani? Ndio.
Sasa tumuulize Yesu mwenyewe.
Ndio.
Hivi Yesu wewe, Bwana Yesu uliyekuja kutukomboa, ukatufia pale msalabani, wewe ni nani?
Ndio. Ndio. Okay.
Mathayo 16.
Mathayo 16 tunaweza tukapata jibu la Yesu ni nani? Mpaka akaja kutufia pale msalabani na yeye ni haya.
Tuanze mstari wa 13
Mathayo 16 mstari wa 13.
mpaka 18.
Sawa, mstari wa 13 anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Basi. Endelea.
Basi wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Muone watu wa kipindi cha Yesu walikuwa wanamuona Yesu kama mmoja wa manabii.
Ndio. Ndio.
Wanamfananisha na Yohana Mbatizaji, Elia.
Yeremia,
Hata pia leo kuna dini inamuona Yesu nani? Ni nabii tu.
Elia.
Sawa sawa? Inaishia hapo.
Sawa.
Sasa tuje sasa kwenye andiko linalofuata.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Wanafunzi sasa.
Ndio.
Nyinyi Petro, sijui Yohana, mko wanafunzi 12 na kadhalika ambao mko hapa. Watu huko washanena mimi ni nabii. Sasa nyinyi mnaninena kuwa ni nani? Sasa Yesu anapenda tumchallenge.
Okay.
Njoo tuhojiane, asema bwa.
Asema Bwana.
Au sio?
Ndio.
Endelea na andiko.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa hapo ukisema kwa Wayahudi hivyo wanaokota mawe.
Okay.
Ila kwamba yeye amejifanya kuwa nani?
Mungu
Mungu. Sawa? Ukisema kwa Wakristo leo nao wanaokota nini? Mawe. Wanasema kwamba wewe umesema Yesu si Mungu.
si Mungu.
Mbona hiyo vice versa leo?
Okay.
Mambo yamechange.
Okay.
Sasa Yesu akasemaje? Alibisha kwamba Petro umekosea, mimi ni Mungu Baba.
Hapana.
Mimi ni sijui ni nafsi ya pili ya Mungu. Alisoma andiko.
Hapana. Alisema hivi, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali baba yangu aliye wapi?
Mbinguni.
Kumbe ufunuo ule ambao Petro alisema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, si kumbe ni kuropoka kwa Petro.
Mungu hai, wewe ni Kristo. Okay.
Petro kuropoka, alifunuliwa na Mungu.
Alifunuliwa.
Na maana kuna Mungu akamfunulia nani? Petro.
Okay.
Akamuona Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anamsifia, heri wewe Simoni Bar-yona. Na hilo neno heri ni lugha ya Kimvita.
Okay.
Ukisema Kiunguja maana umebarikiwa.
Okay.
Umebarikiwa wewe Simoni Bar-yona.
Okay.
Blessed, hata usema kwenye English pale.
Okay.
Kuna maana kumbe mtu ambaye anakiri kwamba Yesu ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yuko blessed.
Ndio. Break.
Watu wanatafutaga baraka leo, sema mafuta upako, sijui nini na vitu vingine vingine vya ajabu. Kumbe ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu uko very blessed. Sawa, leo Mwankemwa anawatoa maskini wa Kristo. Anawatoa hapo na walimu sampuli hiyo, rafiki yangu. Rafiki yangu mnapotezwa. Mnapotezwa na kina mapasta wengi. Sawa sawa? Sasa tuangalie andiko linalofuata.
Okay. Hapa hapa niendelee. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Kumbe katika mwamba huu sasa kuna wengine wameweka Petro ndo nani?
Ndio.
Ndio mwamba.
Ndio mwamba, si ndio?
Si mwamba Petro.
Okay.
Maana ya Petro ni kipande cha jiwe. Sawa sawa.
Okay. Ndio.
Sasa Yesu anasema kwamba katika mwamba huu nalijenga kanisa langu.
Ndio. Langu.
Ni nini mwamba upi ambao Petro aliuzungumza?
Okay, huu msingi alikuwa ameuzungumza Petro.
Yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sawa sawa eh?
Okay. Kutokana na ule msingi alioweka Petro ndo Kristo anakuja anajenga kanisa.
Kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Okay.
Sawa sawa. Sasa ili tusimwache Mkatoliki anatusikiliza leo vurugwa, tuulize mwamba ni upi?
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Okay. Sawa. 10 mstari wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
Mpaka wa 4. Naam.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
Upi?
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba ule ulikuwa nani?
Kristo
Kumbe Kristo ndo nani? Ndo mwamba.
ndo mwamba mwenyewe.
Kwa Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kanisa linajengwa katika ufahamu huu. Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiona kanisa linahepa kuweka msingi kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, limejengwa juu ya mchanga.
Okay.
Na upepo ukija na kisulisuli utaling'oa lile kanisa. Ndio maana Yesu anasema kwamba mwenye akili alijenga nyumba katika nini? Mwamba. Na mafuriko yakaja yakapuliza yakapiga nini, ikashindikana kuanguka nyumba ile. Na kuna mpumbavu akajenga jengo lake juu ya nini? Ya mchanga. Upepo ukaja, jengo likafanyaje? Likaanguka. Kumbe ili kujenga juu ya mwamba ni kujenga katika ufahamu huu. Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kama kuna Muislamu anakataa Yesu si Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yuko juu ya nini? Ya mchanga. Sawa sawa, kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Okay.
Sasa nije hapo hapo katika hiyo sura ya 16 ambapo Baba anamfunulia Petro kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Ndiyo. Ndiyo. Hai.
Sasa Yesu akawapeleka mlimani.
Okay.
Sasa ili wathibitishiwe kile ambacho Petro alikisema. Akamchukua Petro huyo huyo, akamchukua Yakobo, akamchukua na Yohana. Sasa soma sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapo hapo kwenye Mathayo.
17 mstari wa okay. Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwana.
Hiyo ngapi unasoma? Ni Mathayo.
17:1. Niende Mathayo.
Tulisoma Mathayo 16.
Okay, Mathayo
13 mpaka 18. Sasa pale hapa tushuke sura ya 17.
17:1. Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faradhani.
Endelea.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa bado akisema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Petro, nadhani Petro alichanganyikiwa.
Okay.
Ametoka Yesu akamwambia hicho kisema ni ufunuo nani? Wa Mungu mwenyewe.
Okay.
Alafu anasikia Mungu mwenyewe baada ya siku sita wanaingia mlimani.
Okay.
Yesu ana change. Anakuwa na utukufu wa ajabu. Na ule utukufu alio change pale Yesu ndio utukufu ambao atakuja nao.
Okay.
Kuna maana hata akichange ndio anasema kwamba Kristo alipotoka katika mwili akarudi katika utukufu wake akawa ni Mungu Mwenyezi. Sawa sawa eh?
Okay.
Lakini sasa hiyo ni kitu cha tofauti. Yesu alipo change akawa na utukufu na uso ukang'aa kama jua, aliendelea kuwa ni mwana wa nani?
Okay. Wa Mungu.
Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Baba akathibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni yeye, si Mungu mwenzangu, si Mungu mwenza au nafsi ya pili ya nani?
Naye yeye. Okay.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Mungu si muongo. Mungu ni kweli. Sasa sikia, tumuulize Petro.
Ndio.
Kitendo cha Baba kumuita Yesu ni mwanaye ni kitendo cha uzairi, kwamba alimzili Yesu, alimwafifisha Yesu, ama kitendo cha Baba kusema huyu ni mwanangu mpendwa na Yesu na Petro kusema Yesu ni Kristo mwana wa Mungu ni kitendo cha ukuu au kitendo cha nini? Cha kujishusha.
Okay.
Maana Wakristo wamepotoshwa kwamba Yesu anapokuwa anasema ni mwana wa Mungu wanawaza amefanyaje? Amejidowngrade, kajishusha.
Ameshushwa cheo.
Yesu alijishusha kwa kuwa mtu, mwanadamu.
Okay.
Akujishusha kwa kuwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hivyo wewe ukiwa mwana wa rais wa Tanzania umejishusha?
Sio mchezo. Hapana. Hapana.
Umeelewa paka hapo eh?
Ndio.
Ehe, wewe si kabwera tena.
Ndio.
Hata kuna askari kukamata ovyo ovyo hapa askari.
Hapana.
Itakuwa nawaza hii inakuwaje hapa? Au wewe mwana wa Trump. Si mwana ina sound vizuri?
Ndio.
Yaani kuwa mwana wa tajiri au kuwa mwana wa mfalme au kuwa mwana wa kiongozi ni heshima.
Ndio.
Sasa sikia sasa andiko hilo, Petro wa kwanza, Petro wa pili.
Okay.
Sura ya kwanza.
Petro wa pili
Sura ya kwanza na ule mstari wa 19.
sura ya kwanza mstari wa 16.
19.
19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa iangazayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Umesoma hiyo ngapi?
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19.
Hebu soma mstari wa kuanzia 16 tuone.
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo, na zilizotungwa kwa werevu.
Atakufuata hadithi kwa were kama ule utatu ulivyotungwa kwa hadithi za werevu.
Okay.
Umetungwa. Endelea na andiko.
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake.
Tulivyowajulisha nguvu za nani?
Za kuja Ndio.
Za Bwana Yesu. Nguvu za nani?
Za Bwana Yesu.
Endelea na andiko.
Na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake.
Tumeuona ukuu Kwa wakafundisha nguvu za Yesu kwa sababu waliona ukuu Sasa tuulize ukuu wake ni upi?
wake. wake wenyewe.
Endelea na andiko.
Maana alipata heshima na utukufu kutoka kwa Mungu Baba.
Alipata heshima na utukufu kwa nani?
Kutoka
kwa Mungu Baba.
Hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Kumbe Yesu kuwa mwana wa Mungu ni utukufu mkubwa.
Ndio.
Kumbe ni ukuu Sasa Mwankemwa na jopo lake na wengine wa sampuli hiyo wanasema ni
kabisa. kumshusha
kumshusha. Lakini Mtume Petro anasema waliona ukuu kwa kusikia Yesu ni mwana wa nani?
Ndio. Ukuu wake
Wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Hivi rafiki yangu, je nikwambie, alafu Yesu aliweta marafiki.
Ndio.
Akawaita watumwa. Ukisoma ile Yohana 14 kuanzia mstari wa 13 pale.
Ndio. Okay.
Hivi unakuwa na rafiki na mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hebu niambie tu hapa bwana Simulizi.
Ndio.
Nchi hii ina rais anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Ana watoto.
Ndio.
Ila mtoto ambaye anajulikana sana ambaye unamsema sana ni anaitwa Abduri.
Ndio.
Abduri awe rafiki na wewe. Yaani ndio rafiki. Nyie mnasema mshikaji wangu. Si ndio?
Ndio.
Mnatembeleana, sijui mshoka marafiki, mnabishana mawazo, mnachati, mnafanya kila kitu.
Ndio.
Pale mama yake ameandaa sherehe Ikulu.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Na wageni ambao ni mawaziri, na waheshimiwa wabunge, na watu wenye vyeo na wastahiki toka nje ya nchi na ndani ya nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Abduli akakupa kadi ya mwaliko. Ukafika siku hiyo ukaenda pale Ikulu.
Ndio.
Umepiga suti yako safi. Pale mlinzi unafika pale una ile kadi, si ndio?
Ndio.
Labda wanakuona wewe ni mtu ambaye mbona huyu hatumuelewi.
Hatumjui nani wewe.
Unaambia mimi nimekaribishwa na Abduli.
Ndio.
Wanampigia Abduli simu.
Ndio.
Na mgeni wako hapa hata Simulizi.
Ndio.
Yuko nje, ni mgeni wako. Ndio. Naombeni nimfungulie haraka hilo geti.
Okay.
Kuna mlinzi atafunga?
Hapana.
Au basi akuchukue mwende uso mshikane mkono. Kuna mtu atasita?
Hapana.
Abduli akikichukua wewe akaingia mkenda naye pale kwao au Ikulu, mamake atasema hapana.
Ndio. Hapana.
Sababu anamwamini mtoto wake.
Anamwamini, ndio.
Kwa ina maana utakuwa umewekwa kwenye hadhi.
Okay.
Kumbe kuwa ina maana hapo ukiwa na urafiki na Yesu.
Ndio.
Yesu ni rafiki yako au bwana wako.
Ndio. Ndio.
Na Mungu ni baba yake.
Ndio.
Mbinguni utaikosa?
Hapana.
Na maana yeye ni mkuu, mageti hakuna malaika atamfungia Yesu geti. Sawa sawa? Sababu ni mwana wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Tena anakaa upande wa nini? Wa kuume kwa Mungu. Sasa watu hawajui kiini cha ukombozi. Tulikuwa hatuwezi kumsogelea nani? Mungu sababu ya dhambi na makosa. Kwa Yesu kuja kufanyika mwili, mwana wa Mungu akachukua mwili, akakaa na sisi, ametufungulia mlango. Mlango usiweze mlango ambao hakuna mtu hawezi kuufunga. Sawa sawa? Kwa Yesu akikuchukua akisema Baba, nataka huyu, tena ile ombi ile Yohana 17, nataka hawa wawe pamoja na mimi kila niendako.
Ndio.
Anamwambia baba yake. Anasema afu unakuja pale, we Yesu, we si mtoto wa Mungu, we ni baba. Yaani wewe ambaye Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, unasema we sio, wewe ni nani? Wewe ndio Mungu Baba. Afu babake anakusikia. Atamwambia huyu Simulizi simtaki. Yaani tena wewe mwanangu ni kama leo unakuja pale, unakuja kwa rais.
Ndio. Ndio.
Au siwe?
Ndio.
Alafu unamwambia mtu wa rais pale kwamba wewe si
Si mtoto wa rais, wewe ndio rais mwenyewe.
wewe ndio rais mwenyewe. Utapona hapo rafiki yangu?
Hapana.
Hata walinzi watakubeba mzega mzega. Ndivyo walinzi ambao ni wa malaika wa Mungu. Wataposikia unamwita mtoto wa Mungu Yesu kuwa ndiye Mungu mwenyewe, asi watakubeba mzega mzega. Sasa hivi kuna rehema ya kutubu iko. Ile kuna wakati watakubeba, watakutupa jehanamu. Kwa sababu wewe umechukua cheo cha baba yake Yesu, ukampa nani? Yesu.
Mwana.
Na Yesu akashakwambia, mimi huyu ni baba yangu ambaye kwenu ni Mungu wenu. Ukisoma 8:54 kitabu cha Yohana.
Ndio.
Yule ambaye anasema kwamba huyu ni baba yangu, nyinyi mnamuita Mungu.
Ndio. Wenu.
Sawa sawa?
Ndio.
Kwa maana Yesu, Mungu ni babake nani?
Yes.
Yesu. Sawa sawa?
Ndio.
Nafikiri itakuwa imekaa vizuri.
Imekaa vizuri sana.
Kuna swali lingine hapo?
Hapana, kwenye hili hapana. Hili nimeelewa sana.
Sasa nataka sasa niongeze kitu hapa ili watu waelewe.
Sawa.
Hapo hapo swali lako limeenda safi sana. Kwenye hoja hapa, ingawa toka nimegusagusa Kwanza utatu unapinga wokovu.
Okay.
Unapinga nini?
Wokovu.
Wokovu. Huu wokovu ambao tunahubiriwa katika makanisa.
Ndio.
Sasa utatu una counterfeit, una counter attack ile salvation.
Okay.
Kwa ni counterfeit katika salvation.
Okay.
Sasa kwa mfano katika kuna mambo matatu. Tatu yaangalia haraka haraka hapa.
Okay.
Moja, kwa nini unapinga wokovu? Moja, unapinga Yesu si mwana wa Mungu wa kweli.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Sababu kwa nini nasema hivyo? Unapingaje Yesu si mwana wa Mungu wa kweli?
Ndio.
Sababu utatu unamfanya Yesu kuwa nafsi ya pili ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Anakuwaje mwanao?
Okay.
Yaani nafsi yako wewe inakuwaje mwanao?
Okay.
Hebu niambie. Tuchukue wewe una nafsi mbili.
Haitawezekana wewe mwanangu.
Kwamba nafsi yako hiyo ambayo wewe ni nafsi yako.
Mwanangu ni mwanangu, mimi ni mimi.
Sasa tayari unakana Yesu si mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa kuna hapo Wasabato wanatoroka, tutakuja kujifunza hapo.
Okay.
Wanasema kwamba ilikuwa ni Mungu.
Okay.
Akaja akachukua jukumu la nini? La mwana.
Okay.
Lakini bado Mungu anakuwa muongo. Kwamba unasema wewe ni mwanao, kumbe mlipatana tu.
Kumbe ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe. Sasa ukombozi unaanza kuwa Mungu anaanza kuwa muongo kwenye ukombozi. Sasa kama Mungu anakuwa muongo na viumbe vyake vitakuwaje?
Okay.
Na shetani ndio muongo, baba wa nini? Wa uongo. Basi kwa shetani wa kwanza anakuwa ni Mungu.
Okay.
Sasa kwa utatu unamtukana Mungu. Unakana Yesu si mwana wa nani? Wa Mungu. Na ukishakana Yesu si mwana wa Mungu, wewe unaenda jehanamu. Sawa sawa?
Ndio.
Sasa tuangalie hapo. Nadhani umepata picha.
Ndio.
Hebu naomba nisome maandiko haya.
Sawa.
Waraka kwanza wa Yohana 4:15.
Wa kwanza 4:15. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:15 anasema hivi:
4:15.
kila akilia ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
Umeona?
Ndio.
Ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani na kinyume chake
Wa Mungu yako. Usipokiri maana yake Mungu hawezi kukaa ndani yako.
Mungu hawezi kukaa ndani yako.
Yako.
Sasa ina maana Mkristo halali, ili uweze kuepuka matatizo ya siku za usoni, acha utatu.
Okay.
Sababu utatu haukupi ukiri wa moja kwa moja Yesu ni mwana wa nani? Una maelezo mengine kwamba Yesu sijui alifanyaje, alifanyaje. Una maelezo mengi kuliko Biblia. Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo unakaa na Yesu si mwana wa Mungu, unaweza kupata nini? Uzima wa milele, wala Mungu hawezi kukaa ndani yako, na pia huwezi kushinda dunia.
Niliwahi kuuliza kulikuwa kuna faida gani ya sisi kuujua utatu? Yaani kwa habari ya kwamba sisi tujue kuna utatu mtakatifu, nikaambiwa kwamba faida yake ni kwamba ili tunapoabudu tujue kwamba tunawaabudu, yani tunamwabudu Mungu katika utatu, tunawaabudu wote watatu.
Unaabuduji watatu sasa.
Yaani vile tunavyofanya maana yake ndo vile tunavyofanya wakati tunamuomba Mungu ujue kabisa lazima ushirikishe zote nafsi zote tatu.
Sasa lakini unajua ambaye anaabudiwa ni Mungu Baba.
Ndio.
Ndio Mungu anaabudiwa.
Ndio.
Na Yesu Mungu ametoa amri yeye mwenyewe. Tumwabudu nani? Tumtii mwanae.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kama utakuja kuiangalia utaona ibada ya mbinguni ukisoma ile sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo, utaona kwanza sura ya 4 utaona malaika na wazee 24 wanamwabudu nani?
Ndio. Ndio.
Mungu mwenyewe kwenye kiti cha enzi.
Okay.
Baadaye mwanae ambaye ni mwanakondoo naye anakuja anaangukiwa kwa sababu amestahili.
Okay.
Sawa sawa. Na Mungu ametoa amri kwamba wamwabudu, ukisoma Waebrania 1:6, wamwabudu wote malaika wote wa Mungu wamsujudu.
Wa mwabudu. Okay.
Hiyo ni amri ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kama Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu, kwa nini nafsi nyingine toa amri aabudiwe? Si nakuwa tunaabudiwa automatically.
Ndio.
Kwa nini moja tu ina amri? Why? Kwa nini nafsi moja ina amri? Wewe katika Biblia uliyosoma wewe Mwanzo mpaka Ufunuo, ushaona Yesu anamtuma Mungu Baba?
Ndio. Hapana. Yeye anatuma.
Yeye anatuma tu.
Ndio.
Na ambaye anafanya mapenzi ya mwingine ni nani?
Yesu Kristo anafanya anayoyataka Mwenyezi Mungu.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa nini? Na wao wako ni koiko.
Ndio.
Sasa mkiwa koiko kwenye kampuni hamtumani, mnakuwa mna watu ambao mnawatuma. Nyinyi mnakuwa mnakaa mnaangalia faida. Sasa kwa pointi hiyo, fundisho la utatu linakana Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hebu naomba nisomee andiko hili. Napenda sana kulisoma hili andiko.
Sawa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na mstari wa 5.
Ndio. Mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Umeona?
Ndio.
Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda nini?
Ulimwengu.
Yesu aliushinda ulimwengu.
Ndio.
Kama alishinda ulimwengu ina maana gani?
Na maana ni mwana wa Mungu.
Amezaliwa na nani?
Na Mungu.
Sawa sawa?
Ndio.
Ili nawe ushinde ulimwengu lazima nawe ukubali kuwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na huyo ukubali kuwa mwana wa Mungu lazima muamini nani?
Yesu.
Ambaye ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu. Uamini kwamba ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Uamini mwana wa Mungu.
Ndio.
Tutashinda nini? Ulimwengu.
Ndio.
Na ulimwengu ndio ibilisi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kushinda tamaa za ulimwengu na matatizo ya ulimwengu kama unaamini nini? Utatu. Kuna Wakristo ambao hawajui. Sawa eh? Au Mungu awabariki na huenda hii video inawafikia wakajua. Na ukishajua ukweli huu unakuwa huna uzuru. Ila wale wanaojua na wanapotosha watu watakutana na Yesu. Tutuame hapo. Nataka tuongee, nimesema vipengele vitatu.
Sawa.
Kipengele cha pili.
Ndio.
Utatu unamfanya Mungu kuwa muongo.
Okay.
Kabisa. Hebu tusome andiko hili.
Ndio.
Waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari wa 10 mpaka 12.
Ndio. Mstari wa 10 anasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amefanya kuwa mwongo,
Endelea.
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Endelea na andiko mpaka 12.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Umeona?
Ndio.
Sasa fundisho la utatu linamshuhudia Mungu kuwa nini? Muongo. Na Yohana hapa anatuambia hivi, mtu yeyote ambaye anasema Yesu si mwana wa Mungu hamwamini nani? Mungu.
Mungu.
Yaani ukisema Yesu si mwana wa Mungu, mimi kuna rafiki niko nao, yaani kabisa tena ni viongozi wa dini.
Ndio.
Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, hali inakuwa tena ni vurugumai. Na huwezi amini simulizi.
Ndio.
Mimi kuna watu wamevunja urafiki na mimi
Okay.
kwa kusema Yesu ni mwana wa nani?
Mungu.
Wa Mungu kabisa. Walikuwa ni marafiki zangu kabisa. Lakini leo wamevunja urafiki na mimi. Na nikajua kumbe hii issue ni serious eh?
Kwani wana ahadi gani ya kumuita Yesu ni Mungu? Tukimwita Yesu ni Mungu tunapata nini?
Ndio hata mimi swali nataka nijibiwe leo na walimu wa dini au ambao wanatusikiliza hapa.
Okay.
Sasa kwa mtu akisema Yesu si mwana wa Mungu, anamfanya Mungu kuwa nini? Muongo. Na utatu unasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa mdomo. In reality ni nafsi ya pili ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sawa sawa?
Ndio.
Na Roho Mtakatifu wanasema ni nafsi ya tatu ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa kama Roho Mtakatifu tena akiwa nafsi ya tatu ya Mungu tatu.
Ndio.
Na maana Roho Mtakatifu ile andiko la 1:1-3 kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Roho ya Mungu juu ya uso wa maji.
Ikatulia.
Nafikiri unaambia unataka unioje juu ya roho.
Ndio. Ndio.
Tutaongea pia na hilo.
Sawa.
Una maana unampora Mungu roho yake.
Okay.
Sawa sawa eh? Unaifanya kuwa nafsi
Nyingine.
nyingine. Tutakuja hapo, nafikiri issue ya Roho Mtakatifu nataka tuiweke tu pia sawa.
Sawa.
Maana tuje kuizungumza.
Sawa.
Sasa kwa hiyo tunapata picha, ndugu Simulizi na wasikilizaji wanatusikiliza, kwamba mtu yeyote ambaye anaamini utatu anamwamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa kivuli.
Ndio. Okay.
Ili in reality anakaa na
Kwa sababu pale si unasema tu moja kwa moja Mungu ni mmoja tu. Maana yake ukishasema ni mmoja tu unachomaanisha hakuna Yesu, hakuna Roho isipokuwa wale au hivyo vyote ni nafsi tu za yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mmoja tu. Ni Mungu huyo mmoja.
Yeah.
Unapata pale msalabani ni Mungu alisulubiwa. Mungu sababu kama na Mungu akafa.
Ndio.
Sasa hapa kwenye issue ya kufa wanatoroka.
Okay.
Sasa nitakuja kwenye kipengele cha tatu hapa. Sasa tuingie kipengele cha tatu tumalize.
Sawa.
Kipengele cha tatu cha kuhusu mada hii ya nilichosema kuhusu kupinga wokovu. Utatu unapinga kifo cha Yesu.
Okay.
Unapinga nini?
Kifo cha Yesu.
Unapingaje kifo cha Yesu? Kwa sababu Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu.
Okay.
Na Mungu hafi.
Ndio.
Sasa kama ni nafsi inamuunda Mungu mmoja, alafu nafsi moja, yani nafsi yako moja inakufa, inawezekanaje?
Haiwezekani, ngumu. Haiwezekani.
Ina maana kuna maigizo yalichezwa pale. Kuna movie ilichezwa. Kwa hiyo Mungu anakuwa actor kama wa Hollywood au Bollywood au Nollywood ya Nigeria au bongo movie.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Ambaye jambazi akiingia kwenye nyumba anavua viatu. Sawa sawa eh?
Ndio.
Yaani Yesu anapingwa, maana hakuna mwana utatu anasema Yesu alikufa.
Okay.
Wanasema Yesu ni mwili wake tu, sawa eh? Mwili wake tu ndio ulikufa, yeye akakaa kando.
Kado.
Sababu ukishasema tu Yesu mzima mzima aliotoka mbinguni amekufa, ina maana nafsi ya pili imefanyaje?
Ndio. Ilikufa.
Na nafsi ya pili imeungana na Mungu, na nafsi ya kwanza na nafsi ya tatu.
Ndio.
Ina maana Mungu alifanyaje? Sasa tuangalie hapa.
Lakini kwenye hilo hapo sisi wenyewe tunasemaga vile vile kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo tukisema alikufa msalabani si ni sawa tu kwamba tunasema Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama alikufa msalabani si ni sawa kwamba alikufa Mungu.
Sasa hapa tunaongelea utatu.
Okay.
Si nafsi tatu.
Ndio.
Sasa mimi naamini Yesu ni nafsi huru. Ni nafsi ambayo ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo yeye alivyotoka kwa Baba, alikuwa kabisa ametoka kwa nani? Kwa Baba.
Kwa Baba.
Akiwa nafsi huru. Hata kwa mfano kama Yesu angepotea pale msalabani au kwenye kifo, Mungu angebaki vile vile.
Ndio. Vile vile na nguvu zake.
Ila kwenye fundisho la utatu, Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Yesu angepotea ingekuwaje?
Lakini Mungu angekuwa amepotea.
Yaani ingekuwa ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Sasa Yesu alifanyika mwili ili aweze kufa.
Okay.
Sawa eh? Ni kweli ile Godhead haifi. Sawa eh?
Ndio.
Ile Godhead, ule uungu ufanyaje?
Au.
Haufi. Lakini Yesu alipofanyika mwili, si kwamba alikuwa kuna nusu Mungu, nusu mtu.
Ndio.
Haipo hiyo, si fundisho la Biblia. Hata uzuri hata Wakatoliki ile fundisho wanalikataa, hata wao.
Okay.
Yesu alikuwa uungu wake na ubinadamu wake ulishikamana ukawa ni mtu huyu Yesu Kristo.
Mmoja.
Kwa Yesu hakuweza kujibandua kwenye mwili. Ndio maana alifufuka na ule nini?
Okay.
Ule mwili wake. Kwa hiyo alikufa, yule Yesu alitoka mbinguni kama mwana wa Mungu aliyetumwa, sawa? Alisulubiwa na akafanyaje? Na akafa na akafufuliwa. Na hapo ndipo kuna kiini cha nini? Cha ukombozi wetu. Hebu soma maandiko haya.
Okay.
Warumi 10.
Warumi 10.
Mstari wa 9 na mstari wa 10. Soma. Fundisho la utatu linapinga ukombozi.
Okay.
Mada ya kwanza tumeona, kipengele cha kwanza tumeona unapinga Yesu si mwana wa Mungu, ambao ukipinga Yesu si mwana wa Mungu unakosa uzima wa nini?
Ndio.
Milele.
Wa milele.
Unamfanya Mungu, kipengele cha pili unamfanya Mungu wa muongo.
Ndio.
Ukimfanya Mungu wa muongo ina maana wewe umekufuru.
Sawa sawa.
Na tatu unapinga kifo cha nani? Cha Yesu.
Ndio.
Lakini nimeonyesha mafungu ya kutosha kwamba Kristo alikufa kabisa akiwa ni mwana wa Mungu, na Mungu ndio alimfufua, na ukikiri hivyo unapata ukombozi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ataendelea kuliamini fundisho la utatu hajui anapingana mambo matatu makuu.
Okay.
Mfanya Mungu unamkana Yesu si mwana wa Mungu, unamfanya Mungu kuwa muongo, na unapinga mauti ya nani?
Ndio.
Ya Yesu. Wewe mpendwa msikilizaji, swala la utatu mtakatifu si swala tu la kidini la kisiolojia. Ni swala ambalo linaingia kabisa ndani ya maisha yako ya ukombozi. Ni swala zito ambalo linaweza likapoteza maisha yako ya uzima, likaondoa hatima yako ya kuonana na Mungu, likaondoa hatima yako ya kufufuliwa katika wafu siku ya mwisho. Maana ambaye anafufuliwa katika wafu ni yule ambaye anaamini Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo nipenda kumshukuru ndugu Simulizi ambaye anatoka mbali kuja kutuhoji hapa katika masuala kama haya. Na Mungu ambariki na muokoe.
Amina.
Na mimi pia simulizi sasa hivi kulingana na mada ambayo ametuhoji sana, na mimi hata yeye mwenyewe utatu unaweza kuwa unampisha sasa hivi. Akapishana nao mbali kabisa, maana ukweli umewekwa bayana. Kwa hiyo na wewe pia ndugu yangu usikawiwe tu kucomment hapo, kutoa matusi. Chukua nafasi yako tu ya kusoma, chukua maandiko tuliyosema. Vitabu viko kama hivi, tunavinunua vitabu vyote hivi. Tunavinunua vitabu. Hichi kitabu imenunua katika kanisa la Sabato, hichi ni cha Katoliki, viko vingi. Mimi ni mtu wa kusoma vitabu. Hivi unachokiona ni kanuni ya katekisimu. Hii hapa kingine nitakisoma tena baadaye. Hii ni Laudato Si. Hii inaongelea kuhusu, nimenunua pale St. Joseph. Huu ni mpango wa Papa Francis wa mazingira ambao ulipelekwa pale Umoja wa Mataifa katika kikao cha 2015 cha COP 21. Hichi kitabu ndani yake kuna utatu. Na kina Barack Obama kipindi kile kwa ndio marais na viongozi wakubwa wa dunia, wakiwemo viongozi wa Afrika, wa Asia, Europe, no, South Africa, South America, North America, wote walikubaliana na mpango wa Papa. Na ndani ya mpango huo utaona kuna utatu mtakatifu, kwamba ulimwengu iweze kukua katika hali nzuri ya mazingira, lazima vikubali fundisho la utatu. Na hizi sheria zilipitishwa za climate change, na mtu yote ambaye atakuwa anapingana na sheria za climate change ataitwa kwamba anapingana na law of the land, yani sheria ya ardhi au sheria ya nchi. Kwa hiyo atachukuliwa hatua. Kwa hiyo unataka mazingira yote yawe shaped ya katika msingi wa Umoja wa Mataifa, na watu wote tuwe sehemu moja. Na fundisho la utatu ni kiini cha mpango mpya wa ulimwengu. Nitakuja kueleza kwa wakati mwingine vizuri, na simulizi aje ashikilie jambo Nitakuja kulibainisha kama atakuja kunihoji. Kwa rafiki yangu, ukitaka mafundisho haya, mimi niko Tegeta Dawasa, ndio napohudumia kama mtumishi katika huduma hii ya Reform Church, kufanya matengenezo ya kiimani na mafundisho ambayo inaleta uongo na kutupia katika nafasi sio nzuri. Basi mimi nakukaribisha kwa namba yangu ya simu 0757722557, 0757722557. Ukiwa nje ya nchi utaanza na plus 255. Niko hapa Tanzania, Dar es Salaam. Utaweza kunipigia simu kwa WhatsApp kwa moja kwa moja tukazungumza, au kwa njia ya WhatsApp. Na haya masomo unayotoa, kwa mfano hili somo nilotoa la leo lina soft copy yake. Kuna kitabu nimeandika hiyo Siri ya Uasi, ina sehemu ya kwanza na sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Hii ilikuwa ni sehemu tu nimeelezea sehemu ya pili na sehemu ya kwanza. Ukihitaji hicho kipande cha nilichokielezea cha soft copy nitakutumia free kabisa, ili uende ukasome mwenyewe ili upate mandhari bora ya ujuzi sahihi. Kwa Mungu na akubariki, tutakutana katika masomo mengine yajayo. Asante.
Yeah, sawa. Hivi umetaja namba ya simu?
Nimetaja ndio.
Sawa.